Saa ya unabii. Saa ya unabii. Naomba wa mama hapa, nyinyi mstari wote mliokaa, kwanza nyinyi mliovaa sare na mstari wote hivi mje mbele. Mstari wote mliovaa sare na udada wote, mstari wote. Wote hapa. Asante Yesu. Wewe ni nuru yangu. Ma shekiteria ma. Wewe. Asante Mwokozi wa maisha yangu. Okay. Mama hapa hivi. Njoo hapo mama, hapa kitambaa pale. Iendelee usia mama. Asante Mwokozi. Asante Yesu Kristo. Nyosha mkono ambaye unasema Mungu nataka useme na mimi kitu. Sema Mungu nataka useme na mimi kitu. Sema na mimi Mungu. Sema na mimi Mungu. Nenda mbele. Sema na mimi Mungu. Sema nami. Ninaomba. Sema nami. Sema nami. Nenda mbele. My Jesus. Kushika mkono. Njoo mbele. Amen. Sasa wakati kabla sijakupoint, wakati nafundisha kidogo tu kuhusu mizimu, nilisema kivuli. Niliposema kivuli, kuna roho ilishtuka, alafu nikaiona. Kwa maana ndani yake nilimuona mtu ambaye anatembea lakini ni mtupu. Na nilipoona ni mtupu, nikamwona kuna mwingine yumo ndani yake. Nikamwangalia ndani yake, nikamwona wiki hii iliyopita alikuwa kwa mganga wa kienyeji. Sasa wakawa wanafanya jambo moja tu, wanasema ni heri tummalize. Tusipommaliza hatutaweza kuwa salama, ni heri tummalize. Mtu huyu tayari amejiandaa na amekusudia na ameshatuma na cha kutuma ili kummaliza mtu ninayemwona mahali hapa. Watu nani jina? Winfrida Stefano. Winfrida Stefano. Narudisha uhai wako kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ndiye niliona hivi juzi juzi tu mtu wa tumbo moja na wewe, nikamwona kwa mganga wa kienyeji, anasema tumalize, tusipomaliza hatutafanikiwa. Mungu ananiambia nikutoe katika mikono yao, ninakutoa katika mikono yao kwa jina la Yesu. Ninakutoa katika mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Uliyetumwa kuangalia, toka, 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 toka in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Uliyetumwa kuangamiza na kuamuru, toka na kuamuru, toka, toka. Na kwa sababu nimekufuta, ninakurudisha ulikotoka. Yule mwanaume niliyemuona aliyekuja katika nchi hii sio ya kwake, akafanya mabaya kwa watu wengi, naye amekuja kufanya mabaya kwako, naye ni mchawi aliyeshikamana na ndugu yako wa damu. Ninarudisha juu ya huyo mtu mchawi mauti na impate mwenyewe kwa jina la Yesu. Sauti ya wokovu inaingia ndani yako. Aliyetumwa ameharibika sasa, na ingia na uzima kwa jina la Yesu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.